Haleluya, haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa majira haya na wakati huu. Leo tutatazama ni namna gani, ni siku ipi ambayo natakiwa kusherehekea. Tunaelekea msimu wa sikukuu mwezi wa 12. Kwa upande wangu nitaimba tenzi ambayo inaongelea mambo ya sikukuu. Naam, tenzi namba 56 inayosema ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, hukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Amen. Siku kuu ni ile siku ya kuoshwa dhambi zangu. Siku kuu ni ile siku ya kutakaswa. Ndugu mpendwa, tunaelekea kwenye siku za sikukuu ambazo zinaadhimishwa na wanadamu tarehe 25 mwezi wa 12 na tarehe 1 mwezi wa kwanza. Mimi ningependa kukushauri utumie siku hiyo kufanya ibada na kumkaribia Mungu sana. Mkaribie Mungu sana kwenye hizi siku, maana ni siku ambazo matukio mengi ya hovyo hutokea, maumivu mengi hutokea, magonjwa mengi hutokea, ajali nyingi sana hutokea. Kwa upande wangu mimi nimejipanga kufanya ibada sana, nitakuwa Mbeya kwa ajili ya kongamano. Ningekukaribisha na we pia. Tumia huo muda kumkaribia Mungu. Mimi nitautumia muda huo kufanya ibada, kulia mbele za Mungu, kuhitaji msaada wa Mungu. Mwanadamu pasipo Mungu hatuwezi. Na siku hiyo, siku kuu ni ile siku ya kutakaswa, siku ya kuoshwa dhambi. Usitumie muda wako kufanya mambo ya hovyo katika siku zinazoitwa siku za sikukuu. Usitumie muda wako kufanya uasherati, usitumie muda wako kufanya uzinzi, usitumie muda wako kwenda kwa ndugu. Tumia muda wako kumtafuta Mungu. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.